Ndio mpira wa miguu, tumeona namna ambavyo game ilivyokuwa ngumu. Wao tumepossess kipindi cha kwanza, tumeweza kutawala mchezo, tumedominate vya kutosha. Nafasi nne tumetengeneza na wao moja, tumetumia vizuri. Goli la Chasambi amefunga goli bora sana kwenye drivers ya pesi ya juu, one third ya uwanja. Wao alikuwa vizuri sana leo, ingawa tulikuwa na nafasi zaidi ya tatu ambazo tungeweza kuzitumia vyema, tungeweza kufunga. Edwin Charles Barua bado mguu wake wa kushoto unamhukumu. Anapopata mpira kwenye eneo la kulia hawezi kupiga kwa attempt kwa kulia, lazima ageuke kwa kushoto. Wakati yeye anageuka tayari opponent anakuja tayari haraka kuweza kumark na kumnyang'anya mpira. Alikuwa na nafasi leo ya kufunga magoli zaidi ya mawili, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Eneo la kiungo cha katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Bakari Sali wamecheza vizuri, lakini kipindi cha pili walikatika kabisa. Mpaka katikati kuna shimo, kuna open space kubwa ambao iliwafanya Kagera kuweza kudominate mpira kwa kipindi cha pili, wakapeleka mashambulizi kwenye eneo letu na hatimaye wakaweza kupata goli la kusawazisha. Ni poor marking tu ambayo imesababisha tuweze kuondoka na alama moja katika uwanja huu. Otherwise kuna good marking hasa kwenye mstari wa mwisho wa uzuiaji, manake kwenye pesi ya kushoto ambako ndiko kosi kutoka na centralization, manake center back wawili Kedi Wilson Juma pamoja na Shema Oni Fondo, manake leo tulikuwa tunaweza kuondoka hapa na goli 1-0, manake tumeshinda. Poor marking ndio ilipelekea mpaka delayment ikatokea, tukaweza kuadhibiwa kwenye eneo ile la mwisho la uzuiaji. Lakini nizungumzie Fred Michael Coban, kapata nafasi tatu leo, kashindwa kufunga zote. Baadaye kama nilivyowaambia, hawa Kagera Sugar ni wazuri sana kwenye kuzuia defensive, kwenye transition phase to defensive. Wanaofanya transition to defensive wanakuwa more compact kwenye eneo lao la nyuma. Wengi wanarudi nyuma kucheza karibia 8 mpaka 9 nyuma ya mpira. Katikati wanakuacha utawale mpira wao nyuma eneo lao, na maana kwenye box hawakuruhusu ufike. Ndicho ambacho tutakifanya kwa mchezo huu. Kwa press washambuliaji wa Simba, manake Michael Fred Coban pamoja na Chasambi pamoja na Edwin Barua walishindwa kulisogelea lango kwa sababu walikuwa wanapelekwa nyuma, wanalazimishwa kulikimbia lango. Ni mfumo ndio ambao ulikuwa unawalazimisha kwao. Kwa hiyo niseme kwamba tumepoteza mchezo, very sad kwetu, ni game mbaya na ni matokeo mabaya kwa sababu tutarajia tutashinda, na unapopoteza mchezo kumbuka kwamba Azam hatuzidi point, unaelewa? Tutarajia leo tushinde ili tujihakikishie nafasi bora au na nzuri kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo binafsi niseme jihadi bado inaendelea, bado michezo minne. Tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, kesho sisi tunaondoka, Alhamisi tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Ni lazima tushinde. Hatuwezi kumaliza vyema nafasi ya pili kama michezo inayobakia tunapoteza.